We.
Unaoga.
Unataka tena unipige? Unacheka nani? Ulichokifanya jana hatujakimaliza kwanza. Tena unajaribu tena unipige mimi.
Mimi sina piga piga tu kule.
Unapiga piga kule unataka unipige hapa sasa univunje sikio?
Hapana.
Jana ulinipiga mgongo. Leo nataka unipige sana msikio. Tumeshaniharibia maisha. Umeniharibia maisha mtoto. Maji machafu. Kwa yule mwanamke mimi sitomuona tena. Alinikataa jana, alinikataa katu katu. Alinikataa sababu yako wewe. Pumbavu nini? Kwa sitaki nikuone hapa. Nasema sitaki nikuone. Ingia ndani.
Shoga, unaharibika hivi?
Mimi niko sawa.
Eti mbona mimi niko sawa hivyo? Lakini shoga, ni mwanaume gani ule? Eh? Si uachane naye. Kila siku pigiwa, kupigiwa, kupigiwa. Shakuwa ng'ombe. Eh?
Alafu shoga yangu, niachane na mume wangu niende wapi?
Kwenu.
Siwezi nikaweza maisha ya kwetu. Mimi nampenda sana mume wangu. Na ule ndio mwanaume wangu wa kwanza, ndio mwanzo wangu. Nabidi nivumilie, nani mume wangu ananipenda tu.
Mambo yetu ya ndoa ndio unakuja kumwambia rafiki yako, si ndio?
Hapana mume wangu.
Ina maana umenichoka eh? Umenichoka, twende nyumbani. Kwa hiyo umeamua kuenda nitangazia kuwa mimi niko na kupiga, si ndio? Eh?
Hapana mume wangu, samahani. Nakupenda mume wangu. Tulikuwa tu tunaongea mambo ya kawaida. Na huu ndio mwanzo wangu, kwa nini ni uharibu?
Sasa leo unataka kuona ubaya wangu, si niko na kupiga piga? Leo nakuonesha sasa. Wewe mwanamke, nisikilize kwa makini. Humu ndani wewe ni mke wangu, na iwe ya kwanza na ya mwisho unatangaza kuwa niko na kupiga. Ama mambo tu ya ndani unakwenda kutoa kule nje, nitakuja nikuvunje. Mimi ni kiwembe na kataka sana. Ingia ndani. Wewe unatoka tena hapa bila ruhusa yangu mimi, nitakuvunja. Nataka nikuue tu mwanamke. Kuoa ni kubaya kweli. Kuoa ni kubaya.
Mamako jana asubuhi amefika nyumbani kwangu, kanielezea vitu vingi sana kuhusu wewe. Hivyo unaweza niambia nini kuhusu mamako?
Amefika nyumbani kwako?
Yes.
Nataka kuambia nini?
Okay. Mamangu ameniambia kama wewe ni mkosa adabu sana tu, na isitoshe wafanye makazi nyumbani. Hivi wewe hizo kazi hazifanyi kweli?
Achana naye tu huyo. Mimi kila kazi natumika nyumbani. Naosha vyombo na fagia, yani kila kazi natumika.
Kweli? Sina kuuliza kweli?
Ndio.
Sawa. Hivi unajua kama ungekuwa unafanya hizo kazi mamako asingefika nyumbani kwangu kuniambia vitu kama vile. Kaa ukitambua kwenye maisha yako hakuna mtu mwenye kuthamini maisha yako kama mama. Mama ni mtu wa kwanza kuthamini maisha yako. Kaa ukitambua hicho kitu. Kaa ukitambua mti unakuwa kama mdogo, ila unakuwa haujui siku ya mti utakatwa ni lini. Unafahamu?
Ni sawasawa na mama kukufukuza wewe mwanae. Ningependa wewe uwe kwenye hali nzuri kwa mamako. Umheshimu mamako kama unavyoniheshimu mimi. Na sitaki mamako anichukie kwa sababu yako. Kama ukitambua yule ni mamako na unahitaji umheshimu sana. Kama umheshimu mamako hauwezi ukaniheshimu na mimi. Sawa? Sawa.
Sawa, nasikia.
Kwa hiyo nahitaji kesho nisikie mamako ananipa habari nzuri sana kutoka kwako.
Hivi unamjua Jack?
Ah, yani vizuri sana.
Jack anacheza mpira mzuri sana hapa.
Ah, mpira gani my bro? Ah, mambo ya mpira tu hapa ndo ananiletea au sio?
Mimi nakwambia Jack anacheza mpira ndugu yangu ya hatari. Akipiga korosi hivi. Hatari kabisa. Hatari.
Oh, Black! Jack! Oh, Black! Oh, ndugu yangu. Unapendeza sana ndugu yangu.
Naam. Vipi Joka?
Ah, poa sana nakuona ndugu yangu. Nataka kwanza nipokee hii ndugu yangu. Ah, au sio? Yeah.
Joka.
Yeah, Black.
Yapata miaka mingi mtu wangu.
Ah, poa tu. Unajua nini rafiki yangu?
Yeah.
Mimi nimeitaka hiyo.
Eti eh?
Yeah. Nimeitaka hiyo kabisa.
Haya, nakujia haina shida.
Kweli?
Yeah.
Wow, Black.
Yeah, mtu wangu. Joka.
Yeah. Black.
Naam.
Karibu nyumbani ndugu yangu.
Asante sana.
Yeah.
Wow.
Hapa vipi?
Nzuri sana.
Napendeza?
Umetokelezea mtu wangu.
Kama wewe yani.
Turret kabisa.
Yeah, siku moja nitakuwa kama wewe.
Asante sana.
Black.
Joka.
Yeah.
Sasa bro, acha mimi niwe nyumbani. Sinajua ndio nimefika, itabidi nifike nyumbani kwa ufasaha.
Okay, hamna tatizo.
Yeah, ndio nimefika, tutaonana.
Yeah, hamna tatizo rafiki yangu.
Joka.
Yeah.
Odi. Odi. Asante. Habari za hapa nyumbani?
Mbaya.
Ah, mbaya na nini tena?
Hivi umefuata nini hapa?
Ah, mimi nimefuata nini?
Ndio.
Si mimi nakuja kukuona mpenzi wangu, kuna tatizo?
Nani mpenzi wako?
Wewe.
Mimi ni mpenzi wako? Toka lini?
Ah, hivi unajielewa kweli?
Najielewa, ndio maana nakuuliza.
Mimi si mpenzi wako mkongo, uliniambia jana mimi nikiwa na muda nikutafute. Ndio nakuja sasa kukutafuta.
Umekuja eh? Karibu baba la baba. Hivi nikuulize swali.
Uliza.
Ule mtoto ni mtu mzima ama ni mtoto?
Wewe unamuona tu ni mtoto mdogo yule.
Yule ni mtoto yule?
Ndio.
Kwenye yale maneno ambayo anaongea.
Ah, usiongee hivyo. Yaani umeshakubali yale maneno yake. Unakuwa unampenda, sivyo?
Mimi nipenda kile kikaragosi.
Kwa unaona kama unabadilika?
Kwanza tangia leo tena sasa hivi usinijue nisikujue.
Nini? Ah, acha utani. Acha utani bwana. Unajua jinsi gani mimi nakupenda?
Toka nyumbani kwetu.
Ah, uko serious?
Nakwambia toka.
Mimi nitoke kweli?
Toka.
Eh, jamani.
Kama nikuletee maji.
Maji? Hapana. Ondoka tu kiustaarabu.
Ondoka sasa.
Mimi niondoke.
Ondoka.
Nilijua tu kama utatoka hapa kumfuata mpenzi wangu kule. Hivi mama, kwa nini usikii wewe? He, nimeshakwambia achana na maisha yangu. Yaani ukome na maisha yangu. Unanisikia eh? Kazi zako na nani unazitumika mwenyewe. Eti mama mashauri.
Jili, Jili. Ha? Mimi nakuita unaondoka tu. Hau mtoto. Nifanye sasa nini sasa?
Namshauria asikii. Naenda kwa mpenzi wake akamshauri, labda ndo atasikia wapi. Ah, nimechoka sasa. Ah, aende huko bwana, asiyefunzwa na wazazi atafunzwa na dunia, dunia itamfunza.
Yaani umeumbika sana mtoto mzuri. Yaani hivi mbele ulikuwaga wapi? Sijui nikuimbie kawimbo hivi. Katika bustani mimpweke napalilia peke na sijaweza. Katika bustani mimpweke napalilia peke na sijaweza.
Amina. Amina. Hivi Amina, huyu atakupeleka wapi huyu? Eh? Unashindwa kujua suluhisho mimi kukutoa kwa mume wako kabisa wewe. Ajabu kabisa. Kama ni kurogwa, kama ni laana, kama ni nini? Ondoka. Haraka nyumbani. Pumbavu mkubwa wewe. Oh, bro. Tulia. Tulia. Hivi unashindwa kujua kwamba huyu ni mke wa mtu? Eh? Sinakuuliza wewe.
Samahani. Samahani kaka.
Sasa kwa taarifa yako, huyu hapa ni dada yangu. Siku nyingine nikikuona naye, kazi yako. Hey. Hey, tulia wewe. Mtu mzima simu kama na hii.
Lakini
Sasa nitakachokuambia ni hiki. Iwe mwanzo na mwisho kutembea na dada yangu. Siku nyingine nikikuona na dada yangu, nitakukata kichwa. Hale potea.
Unajua mimi nilikuwa naishi na mke wangu hapa. Baada ya kuishi naye siku moja nikatoka nikaenda shambani. So unajua mishemishe zetu za shamba tunaendaga asubuhi kurudi jioni.
Najua.
Mi kurudi nikakuta kabisa nyumba kabisa yani ipo wazi.
Wazi.
Ya. Kuangalia sehemu ambayo huwa anaweka mavazi yake, nakuta mavazi hakuna. Ikimaanisha kuwa ameenda kwao. Nilivyouliza majirani pale wakaniambia hapana, kuwa mke wako alienda kwao. Sasa baada ya hapo mimi sikujua kuwa alienda kwa sababu gani, kwa sababu mimi na yeye tukugombana, tukufanya kitu chochote, na mwenyewe unajua mimi nampigania sana mke wangu na hakuna kitu ambacho mke wangu huwa anakikosa. Kuna siku moja nipo tu sehemu hivi nalima, nikamwona mke wangu huyo anapita, nikajaribu kufanya nini, kumfuata.
Yes.
Nilivyomfuata kwenda kumwambia mke wangu, kwa nini ulienda ulitoka nyumbani ukaenda kwenu na hakuna kosa tukugombana sijui nini nini. Aliponijibu pale ase mpaka niliishiwa. Oh, sijui siwezi kuwa na mwanaume kama wewe. Unaona mimi nafanana kabisa kuwa na mwanaume kama wewe. Na kuanzia leo mimi na wewe basi. Alafu akasisitiza kuwa yeye kurudi kwangu mpaka niweke mahali kwao.
Yaani brother Kamti, mimi nimekusikia vizuri ndugu yangu. Mke wako ulikuwa unampenda sana ndugu yangu, na katika kumpenda kwako amechukua maamuzi ya kutoka ndani kwako na kwenda nyumbani kwao, ni kwa sababu alikuwa na malengo hayo, unaona. Na kama ameondoka nyumbani kwao, ndugu yangu, mimi kama vile shauri, siwezi nikakwambia ukamwache ama uendelee naye, ila nilikuwa nataka umpe macho.
Na kama vile Brother Mibo alimba wape macho sio wape masikio. Unaona, wewe muachie kwanza. Ila kitu ambacho tutazingatia ni kupambana kwanza na maisha. Wewe pambana na maisha. Wao wanawake wanatudharau kwa sababu hatuna hela. Unaona? Wakitaka hivi sina hela nini? Alafu angalau mtu anampa 5,000 2,000 huwa anazingatia sana yale. Anasauliwa kama mume wake anamwemelea kila siku.
Yeah,
Brother Kanti. Ila inabidi upambane kwanza na maisha ndugu yangu, kama shauri tu.
Okay, sawa, nakusikia ndugu yangu. Unajua wewe ni rafiki yangu sana wa karibu. Na siwezi nikapinga ushauri wako. Ila asante sana kwa ushauri wako.